Mtazamaji wa Kipepeo Digital, kama unavyoona tuko katika mkutano wa CRB wa majadiliano ya wadau na wa sekta ya ujenzi ya mwaka 2025. Na leo tumepata fursa ya kuja katika banda la TWCA. Hawa ni wakandarasi wanawake, wanatoa service kwa wakandarasi wanawake. Moja kwa moja nimemwona rais hapa wa chama cha makandarasi, tuzungumze naye kuhusiana na chama cha makandarasi.
Kwa majina naitwa Judith Odunga, mimi ni rais wa Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania. Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania ni chama ambacho kinakusanya wanawake makandarasi ambao wapo katika fani ya mambo ya ujenzi kada zote, kuanzia mechanical, mambo ya building, civil works, utengenezaji wa majenzi wa barabara, majenzi ya majengo na pia hata installation za IT ambao wamesajiliwa na CRB. Kwa hiyo wote wanawake waliosajiliwa kule wanaruhusiwa kuwa wanachama wa chama hiki. Na tunamshukuru Mungu kwa sasa tuko zaidi ya 450 na wanawake wanaendelea kuchapa kazi hizi ambazo ni kazi zamani zilikuwa za kiume, lakini kwa sasa hivi ni kazi ambazo wanawake zinatupa fursa kubwa. Tunafanya miradi hii na tunafanikiwa. Na kwa upande mwingine pia tunapenda kuwakaribisha wanawake ambao hawajafahamu kuhusu miradi hii, kazi hizi za ujenzi, wanaotamani kujiunga kufanya miradi hii waweze kufungua makampuni. Lakini kabla hawajafungua makampuni, ili kuweza kukidhi vigezo kwa wale ambao hawana fedha, wanaweza wakaenda wakatutafuta maofisini kwetu, tukawaelewesha, wakajiunga kusoma masomo ya labor base. Baada ya hapo basi mtu anafungua kampuni yake mwenyewe, anaanzia na kiwango cha labor base, then atakuja atakuwa mkandarasi mkubwa kuanzia class 7 and above hadi class 1. Chama hiki kwa sasa ni chama ambacho kimetoa fursa nyingi kwa wanawake wengi. Wanawake sasa hivi kimetetea wanawake wanafanya miradi wao kwa wao. Inatangazwa miradi ambayo ni ya wanawake, miradi ya kiwango cha lami nayo pia inaandaliwa kwa ajili ya kampuni za wanawake. Zamani ilikuwa inakuwa tu ni miradi tunagombania wote, lakini kwa kuwa wanawake wengi walikuwa bado hawajakuwa na uwezo, ilikuwa miradi hiyo inafanywa na kandarasi wanaume zaidi. Lakini kwa sasa imetengwa kabisa na Mheshimiwa Waziri wetu Ulega pamoja na wasaidizi wake wamehakikishia kwamba watatuandalia miradi ambayo ni ya wanawake. Ipo pia miradi ambayo tunapenda kwa namna moja ama nyingine kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ametamani sana wanawake tupewe 30% ya fedha zote za barabara nchini. TARURA, TANROADS wahakikishe fedha hizo zinafanywa na contractors wanawake. Serikali kupitia TANROADS, Wizara ya Ujenzi, wameshaandaa miradi minne tayari ya kiwango cha lami kilomita 20 ya thamani ya bilioni 55 ambayo imetengwa kwa kampuni nne za JV za wanawake itakayofanyika mkoani Songwe chini ya TANROADS TARURA Songwe. Kwa hiyo ni kichama kizuri na miradi ni mikubwa na wanawake tunasonga mbele, tunafanya kazi hizi kwa bidii sana na kwa ubora wa hali ya juu. Hivi kitu anachofanya mwanaume na sisi tunafanya hicho hicho. Na inawezekana sisi tukatoa kazi kwa ubora, si madaraja makubwa, sio barabara za zege, sio barabara za lami, sio barabara za mawe, sio madaraja ya mawe. Tunasambaza maji mitaani Dodoma, yani mikoa yote unavyosikia Mheshimiwa Juma Aweso yuko huko, kuna wanawake pia wanasambaza maji. Kwa hiyo kile wanachokifanya wanawake na wanaume, tunafanya kazi yenye ubora uliokuwa sawa sawa. Hakuna upendeleo kwamba ya wanawake iwe chini, ubora ni ule ule. Dar es Salaam, kwa hapa Dar es Salaam hata airport kuna kampuni inaitwa Rahimi imejenga, na hata ukienda Lindi kuna kampuni inaitwa Judex Contractors wamejenga barabara ya lami pale, na hata ukienda hapa Dar es Salaam TANROADS kuna barabara zimejengwa na wanawake, barabara za lami.
Kuna mwanamke anaitwa Ibra Contractors amejenga mikoa mbalimbali barabara za lami. Kuna wanawake wengi, hata madaraja makubwa tumetengeneza. Ukienda pia Lindi watakuonesha daraja la Judex Contractors, madaraja ya mawe utakuta madaraja ya ULM yako Dodoma, Jomefa wamefanya kazi kubwa huko Dodoma. Ukienda huko utakutana na kampuni za watu mbalimbali na mambo ya installation za umeme, makengele na vitu gani. Kuna kampuni inaitwa Meritech, wako hapa Dar es Salaam, ni makandarasi na wenyewe wana install hivyo vitu katika cameras na katika majengo mengi makubwa hapa Dar es Salaam na Dodoma. Yeah. Na pia kwa wanawake ambao wamesomea mambo mengine lakini hawajapata ajira, tunawakaribisha waweze kwenda kusoma mambo ya labor base na wao waje wawe wakandarasi. Hiyo hali ya kusema kwamba makandarasi wanashindwa kumaliza kazi kwa wakati haina kwa wanawake wala kwa wanaume, kwa sababu unafanya kazi lakini serikali inakuwa inachelewa kulipa. Sasa ucheleweshaji wa malipo ndio unaosababisha mtu anashindwa kuchelewa kumaliza mradi kwa wakati. Yeah, lakini kwa sababu unakuwa umeingia mkataba, itabidi ule mradi umalize vizuri. Kwa hiyo serikali inavyolipa, mtu anamalizia mradi wake. Lakini kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mama mwenye watoto na mume, lakini haijalishi wala haikuzuii kuwa na mume, kwa sababu hii ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Ni kama alivyo rubani mwanamke anavyoweza akaondoka akaenda nchi mbalimbali, alivyo mhandisi mkandarasi mwanaume anavyoweza kutoka kwenda site. Kwa hiyo nashukuru familia zetu kwa sasa hivi zinaelewa, kwa sababu mpaka uingie kwenye construction mume wako lazima afahamu kwamba huyu anaenda kufanya kazi hii, na kazi hii kuna kusafiri. Unaweza ukakaa wiki nzima huko site. Kwa hiyo wiki moja unakuja nyumbani unakaa na baba, wiki inayofuata unaenda site, na unaweza ukawa na site sehemu 4 au 5. Una site Rukwa, una site Mwanza, una site Kibaha. Kwa hiyo anabidi aelewe na akuruhusu, kwa sababu ukitaka kuendekeza mapenzi katika kazi utakuja kufungwa, utashindwa kutekeleza mradi vizuri.